Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo imeweza kuwa gumzo katika nchi ya Tanzania ni kuhusiana na alichokisema afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara alipofanya mahojiano na kituo cha redio cha Wasafi FM katika kipindi cha Sports Arena, ambapo Manara aliweza kufanya mahojiano kisha aliweza kuwalaumu wachezaji wa Simba kwa kushindwa kujituma katika mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, ambapo mchezo huo ulichezwa tarehe 24 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 katika dimba la Mkapa, na Simba wakafungwa bao 3-1 na kutolewa katika hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande mwingine Bwana Haji Sunday Manara ameweza kukasirishwa na kitendo cha wachezaji wa Simba Sports Club kuto kujituma, akipigilia msumari kwamba wachezaji wengine waliweza kudharau mechi. Kwa upande mwingine aliweza kumzungumzia mchezaji Bernard Morrison kutokana na vitu ambavyo alikuwa akivifanya. Ukiangalia Morrison alikuwa akiupana mpira kwa madoido fulani vitu, tunamjua Morrison ni mtu ambaye anakera. Katika kipindi cha kwanza aliweza kufanya hivyo, na kwa upande mwingine Manara anasema kwamba wachezaji wa Simba walikuwa washajua tayari wamedharau game na hawakutilia maanani kwamba wanahitajika kushinda katika dimba la Mkapa. Ndio chanzo ambacho kimeweza kuwafanya Simba Sports Club kupoteza katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy kutokea katika nchi ya Botswana. Sasa ifahamike, aliweza kumzungumzia Morrison kama ifuatavyo. Bwana Haji Sunday Manara kupitia kipindi cha Sports Arena baada ya Bernard Morrison kupana mpira katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy, aliweza kuulizwa ni nini anacha kuongelea kuhusiana na Morrison kufanya vile. Bwana Manara ameweza kusema maneno yafuatayo. Manara anasema hivi: Simba walitolewa klabu bingwa barani Afrika kutokana na dharau ya mchezaji kama Bernard Morrison, walikuwa wanapana mipira wakati timu inahitaji ushindi. Mimi binafsi naumizwa sana na timu za Tanzania kufanya vibaya katika mashindano ya kimataifa. Ni maneno mazito kutoka kwa afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara akijaribu kuzungumzia na kusema kwamba ameumizwa sana na kitendo cha Simba kutolewa. Kwa hiyo upande mwingine aliweza kusema kwamba iwapo timu ya Kitanzania inacheza basi angeishangilia ama angeisapoti, kwa sababu kwa upande mwingine kufanya vizuri kwa nchi ya Kitanzania basi ndipo kufanya vizuri kwa vilabu vya Kitanzania ndipo kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Kwa ameweza kuumizwa sana na klabu ya soka ya Simba kutolewa. Sasa mara baada ya kumzungumzia Bernard Morrison kupitia posti hiyo, aliweza kukomenti bwana Bernard Morrison na kumtukana bwana Haji Sunday Manara. Kwa nini amzungumzie katika vyombo vya habari? Alipaswa kumfuata katika eneo la uwanja anapofanyaga mazoezi. Ama isitoshe Morrison akasema kwamba Manara anapajua nyumbani kwake anapokaa, basi kama kweli Manara angetaka kumshauri basi angemfuata nyumbani kwake na sio kwenda kumuongelea katika media. Kwa upande mwingine Morrison ameona kwamba Manara anatafuta kiki kupitia yeye bwana Bernard Morrison. Morrison anasema hivi, mwambie, mwambie, akamtukania mama yake bwana Haji Sunday Manara, afu akasema hivi, he can come and play if he think it is, akimaanisha kwamba kama anaona mpira kucheza ni rahisi basi Manara aje acheze uwanjani kama anafikiria mpira ni urahisi. Akaendelea kusema hivi, it is you guys that entertain his stupidity, akimaanisha kwamba waandishi wa habari ndio wanaoshabikia upumbavu ambao Haji Sunday Manara anauongea. Kwa upande mwingine Morrison anasema hivi, he knows where we training and where I live. If he is a man he can come and tell me in my face, akimaanisha kwamba anamaanisha kwamba bwana Haji Sunday Manara anajua anapofanya mazoezi, vile vile anajua anapoishi. Kwa hiyo kama alikuwa anaona kuna umuhimu wa kumwambia vitu kama hivyo, basi angemfuata kwa uso kwa uso waongee na si kwenda kumtangazia kwenye media kama Manara alivyofanya. Kwa upande mwingine Morrison akasema hivi, you guys think you are the only one hurt by what happened, akaambia kwamba we mtu unaonyesha unaumia sana kwa kitu ambacho kimeweza kutokea.
Ni maneno mazito kutoka kwa Bernard Morrison akijaribu kumkosoa vikali Haji Sunday Manara kuhusiana na swala la kumsema yeye kwamba ndiye sababu ya Simba kupoteza mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy kwa sababu Morrison alirelax na kupanda mipira. Bwana, hebu dondosha maoni yako kutokana na Manara kuongelea hivi. Kwa upande wako unaongelea vipi na Morrison kumjibu bwana Haji Sunday Manara? Bwana Efue Morris ameamua kumjibu na kuona kwamba bwana Manara anazingua, asingeenda kumtangazia public, angemfuata nyumbani kwake na kumwambia. Hebu tuambie kwa upande wako unaacha kumwambia Morrison pamoja na Haji Sunday Manara. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.